Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Moja ya vitu ambavyo vimeweza kuwachanganya watu katika wiki hii ni kwamba mazingira ambayo yupo mtu mzima Platnumz ndiyo mazingira ambayo inaonekana kabisa kwamba bibie Zari the Boss Lady na yeye yupo mazingira hayo hayo pamoja na familia yake, kwa maana tunatambua kabisa kwamba Zari alikuwa ametangaza kwamba atakwenda out, na hivyo basi ni mazingira fulani hivi ya mbugani. Lakini jambo kubwa ambalo limekuja kuwashangaza watu ni pale ambapo Platnumz naye pia ameweza kuonekana mazingira hayo hayo. Lakini ukiachana na hivyo, watu hao wameendelea kuonekana kwa pamoja tena kwa wakati mwingine. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema ili uweze kujua kitu chote ambacho kimeendelea au nini kimetokea, je, ni kweli wapo pamoja au nini kinaendelea baina ya wawili hao, licha ya kwamba zile taarifa ambazo zinasema kwamba wamerudiana, basi hapa hapa Matukio Online TV utazipata kwa ukaribu zaidi na kuweza kujua jambo hilo, je, lina ukweli kiasi gani? Bwana, ishu kubwa ni kwamba ndani ya wiki hii naweza nikasema kwamba kuna matukio ambayo yameweza kutokea, na cha kufanya ni kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana, bibie Zari the Boss Lady baada ya kumaliza ile issue nzima ya birthday yake, hatimaye aliweza kupata break kidogo kwa ajili, tunatambua kabisa kwamba Zari ni mmoja wa wapambanaji ambao wamekuwa wakipambana usiku na mchana. Lakini ukiachana na hivyo, Platnumz nguri mwenyewe wa Bongo Flava, mtu mwenye mziki wake ambaye taarifa nzuri na tulizozipokea ni kwamba ameweza kufanya bonge moja la interview na Grammy, ambao Grammy ni watoaji tuzo maarufu na tuzo kubwa zaidi duniani. Platnumz akiwa amehusishwa na hivyo basi naweza nikasema huenda ikawa ni bahati na ni taarifa nzuri kwamba tuzo hiyo ikaja hapa hapa nchini Tanzania, na hapo ndipo ambapo watu wataelewa kwamba je, Simba ni nani. Lakini tukiachana na hivyo basi naweza nikasema Platnumz na yeye akiwa katika harakati zake za kufanya kazi zake kama tunavyotambua katika harakati za yeye kuendelea na jambo lile ambalo tunatambua kabisa kwamba kwa siku za hivi karibuni amekuwa akizunguka kwa ajili ya kampeni na kupiga show kubwa zaidi ambazo watu wamekuwa wakiendelea kuzifurahia. Lakini alipata break na yeye kidogo ya kwenda kupata bata kidogo. Hapo ndipo ambapo alianza kuwachanganya watu, kwa sababu mazingira ambayo alionekana Platnumz ndiyo mazingira ambayo pia bibie Zari the Boss Lady aliweza kuonekana. Watu wakawa wanahoji, je, imekuwaje au watu hawa wapo pamoja? Kwa sababu mimi nimekuwa nikisema kwamba hawa watu wamekuwa na mashabiki ambao kamwe hautoweza acha kuwatenganisha mashabiki wao pamoja na masuperstar hawa. Wote wamekuwa na fan base kubwa zaidi na mashabiki wao pale ambapo wanakuwa wanaona kitu chochote kile ambacho hawakielewi, basi wamekuwa na shauku ya kutaka kujua. Hapa hapa Matukio Online TV utapata ukweli wote. Bwana, issue nzima ni kwamba Platnumz amekuwa akifanya vitu hivyo, na yeye ilikuwa ni katika ratiba yake kwamba lazima ataelekea kwa ajili ya kupata mapumziko kidogo, na hivyo basi akaona isiwe kesi kama yeye anakwenda kupata mapumziko, ni vyema hata familia yake na pia iliyopo huko nchini Afrika ya Kusini ikaweza kupata mapumziko kama ilivyo kwa upande wake. Lakini si kwamba eneo lile ambalo yupo Platnumz na familia yake ipo hapo, hapana, sio hivyo. Ni kwamba wao wakiwa huko huko nchini Afrika ya Kusini, lakini Platnumz akiwa nchini Tanzania, lakini yeye akiwa ndio mtu ambaye ameweza kucoordinate kitu hicho ili familia yake iendelee kurabata, kwa sababu anasema kwamba Platnumz anatafuta pesa nyingi, lakini siku zote pesa ambazo anatafuta mzazi ni kwa ajili ya kuweza kuona familia yake inaishi maisha mazuri. Pale kila kitu ambapo kinatakiwa basi waweze kukipata kwa wakati. Hilo jambo limekuwa zuri, lakini pia vile vile kuna wale mashabiki kindakindaki, mashabiki lialia, hawa wakiwa wametoa comments zao za moyoni kabisa kwamba Platnumz kwa kitu ambacho ameendelea kukifanya ni kitu ambacho ni kizuri zaidi, lakini pia vile vile amekuwa akiendelea kuwa inspire vijana kwa ajili ya utafutaji wa pesa na maisha, kwa sababu hicho ndicho kitu pekee ambacho mtu anapaswa kuhangaika nacho. Vijana wengi wa leo hii wamekuwa wakihangaika bila kujua nini wafanye, licha kwamba wanafanya vitu vingine ambavyo havina msaada wowote ule katika maisha yao. Lakini mimi nimekuwa nikisema kwamba kama pale ambapo utakuwa ukichagua watu ambao unaweza ukafata mifano yao, na Platnumz akawa ni moja wa watu ambao wanakuinspire, basi amini kabisa kwamba mafanikio yako yapo karibu. Simba nakupa sifa mojawapo ambazo anazo Platnumz. Simba inasemekana kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi usiku na mchana, na yeye pia aliwahi kutangaza kitu hicho na kufunguka kwa kusema kwamba amekuja kugeuka na kuona kabisa kwamba mziki ndicho kitu pekee ambacho kinamuingizia pesa. Hivyo basi cha kwanza lazima uipende kazi yako, na ukishaipenda Kazi yako moja kwa moja utapambana usiku na mchana kuweza kuona ni kwa namna gani unaweza kufikia ndoto zako. Hicho ndicho kitu pekee ambacho Platnumz kwa kweli amekuwa akiendelea kukifanya na ameendelea kuinspire vijana wengi zaidi katika harakati zao. Lakini ukiachana na hivyo, Bibi Zari the Boss Lady, mimi naweza nikasema ni moja ya watu ambao wamekuja kuleta revolution katika game nzima ambayo imekuwa inawahusu masuperstar. Leo hii masuperstar tumeendelea kuona wakipata deals nyingi zaidi ambazo zimeendelea kuwafanya na wao waendelee kuingiza chochote kile, ili hali kwamba zamani ilikuwa tofauti kidogo, watu walikuwa wakizaraulika, masuperstar wengi, ma celebrities wetu walikuwa hawapewi deals za maana, matokeo yake zilikuwa zikienda nje. Lakini Zari tu pale ambapo aliweza kutoa nchini Tanzania kwa mara ya kwanza akiwa na mahusiano na Big Boss Platnumz mwenyewe, ndipo ambapo alikuja kutoa maana harithi ya mtu kujibrandi. Lakini ukiachana na branding name na issue nzima ya mtu kujipa thamani, hapo ndipo ambapo masuperstar wetu tumeendelea kuona watu wakipata deals nyingi leo hii na wakiendelea kujivunia mkwanja wa kutosha zaidi. Hawa watu wamekuwa na tija kubwa zaidi katika jamii kwa sababu harakati zao zimekuwa zikileta maana kwenye jamii, lakini pia vile vile mchango wao mkubwa zaidi, wamekuwa wakitoa mchango mkubwa. Leo hii tunavyozungumzia Platnumz, na kupa jambo tu ambalo ameweza kulifanya siku za hivi karibuni, kutokana na janga lile ambalo lilikuwa limeikumba dunia. Platnumz tuliweza kuona aliweza kutoa msaada kwa familia zaidi ya familia 500 kwa kuwalipia kodi ya miezi mitatu mitatu. Hemjiulize, mtu gani ambaye atamkataa Platnumz leo hii? Kwa sababu Platnumz ameendelea kuwa ni mtu wa watu kila kukicha. Hivyo basi ndivyo ambavyo ameendelea kujizorea jina na kujipatia umaarufu mkubwa. Ukiachana na hivyo basi, bibie Zari na yeye hayupo nyuma, amekuwa sambamba na bega kwa bega na Platnumz. Na hata hivyo inasemekana kwamba pale ambapo walikuwa na mahusiano yao siku za nyuma, Zari aliweza kumpa hakiri nyingi zaidi za usakaji wa pesa, lakini pia vile vile issue nzima ya jinsi ya kuweza kujiweka katika game kwa muda mrefu. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki waliweza kumpokea Zari na wakaamua kumkubali. Hata Platnumz mwenyewe anaukubali uwezo wa bibi Zari the Boss Lady kwamba ni mtu mwenye uwezo, lakini pale ambapo anaamua kufanya kitu basi hufanyika kwa asilimia kubwa na hufanywa kwa weredi wa hali ya juu. Hivyo basi mashabiki, kuweni na subra, kwa sababu hiki kitu kinakuwa kinaendelea kila kukicha, kinaendelea kujidhihirisha na kuonekana kwamba kweli wawili hawa kuna kitu ambacho wanakifanya, ila wameweka siri na kuweka ugumu watu washindwe kuelewa. Lakini ukweli ni kwamba watu hawa wamerudiana. Hakuna mtu ambaye hajui kwamba watu hawa wakiwa na mahusiano basi mara moja mahusiano yao huwa hadharani. Lakini kwa siku za hivi karibuni tumeendelea kuona Platnumz akiwa ameweka siri nzito kwenye mahusiano yake, lakini pia vile vile bibi Zari the Boss Lady hakuna cha King Bae wala nani. Maana yake moja kwa moja watu hawa wanaendelea kuonesha kwamba wapo single, ila wao wakiwa wanaendelea kuchakata mahusiano yao, na kila kitu kitakuja kujulikana siku za hivi karibuni kwamba kweli wawili hao walikuwa kwenye mahusiano, kwa sababu familia yao pia tayari imekwisha weka kila kitu hadharani. Kwa hivyo mimi naweza nikasema jambo hilo limekuwa ni jambo zuri zaidi, na mwisho wa siku kila kitu kila mmoja atajua, na kwa mashabiki wenye kiu ya kuweza kujua nini hasa ma celebrities wao wanakoelekea watajua. Cha kufanya ni kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma.